Hello. Salama, hali yako? Sasa hivi ndo napima kipimo hapa, kama dakika 10 ndo nitakuwa free. Chunga time tu.
Dokta, kwa mfano unga wa lishe nikihitaji naupata?
Upo hapa.
Ni bei gani?
Mm?
Shindano ni bei gani?
Atakwambia tu.
Ah, hapo nje.
Hadi leo umetumia dawa siku ngapi?
Ni siku ya 15.
15.
Ni wiki ya pili.
Wiki ya pili. Okay. Kuna changamoto gani? Kuna ushauri gani? Nini kimetokea ndani ya wiki 2? Nini faida? Nini hasara?
Kwa changamoto, sijaona changamoto yoyote.
Umeona nini?
Labda nategemea tu mabadiliko kwa kipindi hiki nilichorudi. Kwa sababu mara ya kwanza nilipokuja niliona kuna mabadiliko. Na kwa kipindi hiki kingine nilichokuja kwa mara ya pili nategemea mabadiliko yatakuwa zaidi ya pale. Ila kwenye dawa hamna changamoto yoyote.
Jambo zuri.
Ila mabadiliko ni kwenye upande wa kwenye chakula. Sasa usiku nikishafika ile mpaka ya muda ya kunywa dawa saa 3. Nakuta naweza nikalala bila kula. Alafu nikawa nimeshiba. Nilikuwa naweza kaja kula kuanzia asubuhi tena.
Sasa mimi nikupeleke kwenye matumizi ya mara moja. Utatumia asubuhi tu hadi miezi mitatu.
3.
Miezi mitatu tukipima tukaona hivi hivi, basi mimi na wewe mkataba wetu tutakuwa tumeumaliza.
Sawa.
Lakini ushauri wangu si vibaya. Sasa sijui unakula sana nyumbani au unakula sana mahoteli huko mjini. Ushauri wangu angalau chakula cha asubuhi au cha mchana au cha usiku kusikose slesi 7 za vitunguu,
Kitunguu saumu, Maji.
kitunguu maji. Slesi zile 7 unatafuna, na angalau glasi moja la juisi ya karoti. Ndani ya miezi mitatu mimi ningeshauri hivi vitu vipatikane kama uwezo utakuwepo.